Kwa hiyo mikopo hii itakuwa ni mikopo, mfano mikopo ya miradi ya kwenye nishati mbadala, miradi ya kuzuia, udhibiti na uchafuzi wa mazingira, miradi ya usimamizi wa maji safi, maji taka na miradi mingine mbalimbali ambayo ina uendelevu ndani yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapomalizia, benki ya NMB inalenga kuwa benki chaguo namba 1 nchini, lakini pia kama mshirika sahihi kabisa wa kifedha na wa kuaminika kwa Watanzania wote. Tumejikita katika kubuni njia mbalimbali, masuluhisho mbalimbali ya kidijitali ambayo yataendelea tu kurahisisha huduma za kibenki kwa Watanzania wote, lakini leo kabisa kabisa ni kwa ajili ya wenzetu wa diaspora tunapokuja na NMB kwetu. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wote, lakini pia niwaalike wenzetu walioko nje ya nchi kujiunga na benki ya NMB na kuunga hizi jitihada tulizo nazo za kuendelea kuwahudumia Watanzania wenzetu.
Shukuru sana bodi na management ya NMB kwa kuendelea kushirikiana na wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya taifa. Ndugu wanafamilia wa NMB, wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki imekasimiwa jukumu kubwa la kuratibu na kusimamia masuala ya Watanzania wanaoishi ughaibuni, yaani diaspora. Tumeshuhudia serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikitambua mchango mkubwa ambao diaspora wanao katika maendeleo ya nchi yetu na kuwekeza nguvu kuwatambua na kuwawezesha diaspora kushiriki katika maendeleo ya nchi yetu kwa namna mbalimbali.